Yes, mtazamaji wa VOT Media, ni wakati mwingine tunakutana hapa kwa lengo la kuzungumza lugha moja, kuzungumza michezo. Iko wazi kuhusiana na hilo, na wakati huu mimi nakupa mkusanyiko wa taarifa kadhaa kutoka kwa wenzetu kule barani Ulaya, nini ambacho of course kinazidi kujiri katika medani za kimichezo, tetesi kadhaa pia na ripoti pia kuhusiana na wachezaji, kipindi ambapo tayari ligi mbalimbali zimekwisha kushika kasi kule barani Ulaya, na si tu barani Ulaya, Afrika nayo pia ligi imeshika kasi, hata nyumbani Tanzania ligi pia imeshika kasi. Naitwa Nahodha mstaarabu pana kwa dimba, niita Jacob Mlai, mwana michezo pekee mwenye uwezo kucheza michezo zaidi ya mitano kwa ufanisi mkubwa: mpira wa pete, mpira wa wavu, soka la ufukweni, tennis, riadha, mchezo unapendwa zaidi wa soka na katika masumbwi mimi zaidi ya Twaha Kiduku. Shosho, karibu sana tuzungumze kuhusiana na hizi taarifa mbalimbali ambazo kimsingi zinaendelea kushika kasi na zinaendelea kuzungumzwa. Moja kati ya jambo ambalo limekuwa likichukuliwa tofauti na jambo ambalo limekuwa na uzito ni kurithi jezi ya mchezaji ambaye kimsingi alishawahi kufanya vizuri sana kwenye klabu ambayo ameichezea. Ndio maana kuna wakati ilikuwa ngumu sana kuona ile jezi namba 7 pale United inavaliwa na nyota wengine. Ilikuwa ngumu sana na wengi walifeli kuzivaa jezi hizo, jezi namba 7 pale United. Kuna story ya nyota wa zamani wa United Valencia alipaga jezi ile namba 7, ilimshinda. Alisema bana, hapana, sitaki shida, akachukua zake jezi namba 25, maisha yakaendelea. Sasa pale Barcelona mara baada ya kuondoka kwa Lionel Messi La Pulga, ambaye yeye alichukua ile jezi kwa Ronaldinho Gaucho, akaivaa jezi namba 10. Ile jezi wakati anaiacha, mchezaji aliyepewa nafasi ya kuja kuivaa alikuwa ni Ansu Fati. Ansu Fati alipewa ile nafasi ya kuvaa jezi namba 10, na watu wengi walikuwa wanatarajia labda angefanya maajabu yale ambayo kimsingi aliyafanya Lionel Messi La Pulga, lakini majeraha yamemsibu, lakini pia hata nafasi ya kucheza imekuwa si ya kutosha. Kwa hiyo mpango wa Ansu Fati inaelezwa kwamba hivi sasa ana mpango wa kuachana na jezi hiyo na kuondoka ndani ya kikosi cha Barcelona, ikitajwa pia Manchester United iko mstari wa mbele kuhitaji huduma yake kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo wanahitaji huduma ya nyota Ansu Fati. Sasa ripoti zinaeleza kwamba pia Ansu Fati anahisi kwamba athaminiwi vile ambavyo inapaswa kuthaminiwa na kocha wa sasa wa kikosi cha FC Barcelona Xavi. Kwa hiyo anataka kuondoka na inaelezwa kwamba hatakuwa tena sehemu ya kikosi muda si mrefu. Ukiachana na United, timu nyingine ambazo zinahusishwa pia na Fati ni pamoja na Arsenal, wanamhitaji pia Tottenham Hotspur nao pia wamekuwa wakihitaji, lakini bado haieleweki mpaka sasa kama Barcelona itafanya uamuzi pengine wa kuachana na nyota wake huyu ambaye hivi sasa ana umri wa miaka 20 tu na ni miongoni mwa wachezaji vijana ambao walianza kufanya vizuri tangu kujulikana kwake ilikuwa ni mwaka 2019. Kipindi anajulikana mpaka hivi sasa amekuwa katika mwendelezo mzuri, of course. Amekuwa na mwendelezo mzuri, lakini hatima yake pale na jezi namba 10 imekuwa kama ni mlima mzito kwake. Lakini ukiachana na taarifa hiyo, kuna taarifa ya nyota wa zamani wa Spurs, lakini ni nyota timu ya taifa ya England Harry Kane, mshambuliaji ambaye amejiunga na Bayern Munich siku za hivi karibuni. Mechi yake ya kwanza tu alikosa kombe. Alikosa kombe kwenye mechi ya kwanza kabisa, lakini yuko ndani ya kikosi cha Bayern Munich. Sasa kuna ripoti zinaeleza kwamba Harry Kane mwenyewe anaamini ya kuwa Bayern inaweza kumfanya kuwa mshindani mkubwa wa kwenda kuiwania ile tuzo ya mchezaji binafsi, tuzo ya Ballon d'Or ambayo ni tuzo kubwa zaidi kwa mchezaji duniani. Kwa naamini kwenda pale kunaweza kumfanya akawania tuzo ya Ballon d'Or, na hii ni mara baada ya kwenda kujihakikishia kucheza Bundesliga pale na shughuli nyingine kama hizo. Sasa nahodha huyo wa England iko fiti kukabiliana pia na Werder Bremen katika mechi ya ufunguzi kabisa ya Bundesliga baada ya mwisho wake wa pauni milioni 100 kutoka Spurs weekend iliyopita. Na Kane anasema atapata fursa ya kushinda mataji kwa mara ya kwanza katika maisha yake ya soka, na ndio sababu kuu iliyomfanya kuhamia Bayern kushinda mataji. Lakini pia anaamini kuna uwezekano pia wa kutoa tuzo ya mtu binafsi ama mchezaji binafsi ya Ulaya kama Ballon d'Or. Yeye anamnukuu anasema kwamba ukishinda ligi na ligi ya mabingwa ni dhahiri utakuwa katika orodha wanaogombania tuzo hiyo. Lazima tutashinda vikombe vitatu ili kutimiza ndoto, alisema Harry Kane. Umri wake ni miaka 30 hivi sasa. Hoja zinatengenezwa. Miaka 30 kweli anaweza kwenda kushindana kuzipata Ballon d'Or na wachezaji ambao wapo kwenye umri mdogo kina Erling Haaland, pengine kina Jude Bellingham kutoka Real Madrid, ama shughuli itakuwaje? Tusubiri tuone kile ambacho kinakwenda kufanyika. Lakini nikamilisha na taarifa kuhusu beki wa Arsenal. Arsenal waliweka wazi kuhusiana na beki wake Jurrien Timber. Jurrien Timber alipata injury kwenye mechi ya kwanza tu na tayari ameshafanyiwa upasuaji baada ya kuumia katika mchezo wa ufunguzi wa ligi kuu ya England dhidi ya Nottingham Forest, ambapo Arsenal walishinda goli 2-1. Na beki huyu alisajiliwa hivi karibuni kutoka Ajax na huenda akawa nje ya dimba msimu mzima, na hivyo ni pigo kubwa sana kwa Mikel Arteta. Kwa taarifa ya club inathibitisha ripoti hiyo kwamba kwenye akaunti yake amesema kwamba baada ya kumfanyia uchunguzi tangu weekend iliyopita baada ya mechi, vipimo vinaonyesha kwamba Timber amepata tatizo katika goti lake, na wanathibitisha kwamba kweli amegundulika na tatizo katika goti, na pia klabu hiyo ikathibitisha kwamba Mholanzi huyo atafanyiwa upasuaji ili kubaini ukubwa wa tatizo hilo, na ikaripotiwa atakuwa nje ya dimba kwa jumla miezi 8 karibu. Kwa hiyo na muda mwingi atakuwa nje ya dimba. Hii ni moja kati ya changamoto kwa klabu ya Arsenal ambayo kimsingi msimu uliopita walimaliza nafasi ya pili kwenye msimamo wa EPL, lakini msimu huu inawezekana malengo ni kumaliza kama mabingwa wa ligi kuu ya pale nchini England. Asante kwa kuwa na sisi. Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai, MD6 yuko nyuma ya kamera. Hii ni VOT Media. Mara zote tumechangamka, tunazungumza lugha moja ya kimichezo. Kumbuka pia kutembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter, jina ni moja tu, VOT_media. Lakini kumbuka kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki. Subscribe channel yetu ya VOT Media. Mara zote tumechangamka, tuko live. Endelea kuwa na sisi, wakati mwema.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.